Tunaenda Lamata Village. Lamata bwana alikuwa na mfanyakazi wake mmoja ambaye juzi juzi hapa tumeweza kumuona ameweza kufunga pingu za maisha, ama tunaweza kusema amefunga ndoa. Na tukaona waigizaji wa Jua Kali waliweza kwenda kuattend harusi hiyo. Na walituonyeshea bwana vinguo vyao wenyewe walivyokuwa wameviandaa, jinsi walivyokuwa wamependeza. Tukasema tuwaleteni leo kwenye Fashionistas tuweze kuongelea ni nguo ya nani ilikuwa ni nzuri, ya nani imetengenezwa kwa ubora wake. Kwa hiyo tuko hapa kukuletea. Tutaanza moja kwa moja kwa Judith actress. Judith bwana huyu tunamjua ni model. And sasa hivi tunaweza kumuona kwamba ile test yake ya fashion imebadilika kwa ukubwa sana. Kila siku tukimwona kwenye event mbalimbali amekuwa akijipambania kwamba leo mimi nataka nipendeze, leo nataka nionekane tofauti, leo nionekane hivi, kesho nionekane hivi. Sijajua ni stylist gani ambaye amempata anamdesign kila siku, lakini tunamuona anafanya vizuri sana akiwa anaenda kwenye events mbalimbali. Na juzi bwana kwenye harusi alituvalia ball gown ambalo huku juu kidogo lilikuwa liko wazi and hapa kifuani ilikuwa iko na alama fulani vya kopa. Accessories zake zilikuwa nzuri sana. The ball gown, it wasn't that too much to the maximum, ikawa inaboa. Kifuani fundi akasema ngoja nimwekee appliques mbalimbali iweze kushine, iweze kuvuta. Na kama ukweli kabisa Judith alikula na akamaliza na vile vimkate mkate vyote. Alipendeza sana sana sana. It's one among the best looks ambazo mimi nimeweza kuziona. Tukitoka hapo tunaenda kwa dada yetu Mwanaheri. Mwanaheri bwana naye pia alivaa ball gown, lakini ya kwake kidogo akasema let me just make it very simple. Na ilikuwa simple na ikamkaa. Na Mwanaheri tunamjua kabisa ni mtu ambaye ana mwili fulani hivi, mwili wa henga. Akisema ametundika leo nguo fulani imekaa, umbo lake linaruhusu. Kwa ile gauni yake ilikuwa imekaa vizuri kabisa, imemkaa vizuri na mwili wake, na ilikuwa imekaa vizuri kwamba haina mambo mengi, imetulia tulia, imependeza kabisa. Akasema ngoja niweke na earrings ambazo zina rangi rangi kidogo, nywele yake mwenyewe ya brown, alipendeza sana tena sana. Lakini tukitoka hapo tuna mtu mwingine ambaye pia alivaa vizuri. Namuongelea Aniela Princess. Aniela yeye alisema ngoja nivae tu nguo ambayo itakayonishika vizuri, iwe ndefu. Akavaa nguo yake ambayo imependeza kabisa. Alivaa corset ambayo ilikuwa imefanya vizuri sana, hapa imekaa ina maurembo urembo, lakini kidogo pale kwenye sehemu ya tumbo sijajua imekuwaje. Yule designer wake alivyoifanya corset tulikuwa tunaona kwanza imeishia sehemu gani. Nikiangalia vizuri kwa jicho lingine naweza nikasema nikaona kama kuna kigodoro ama tight tight, yani kuna situation ambazo zinaonekana pale. Raha ya nguo ambayo unavaa kwamba inakushika, basi vitu ambavyo unavivalia ndani viwe seamless. Usionekane kwamba hapa kuna mstari wa underwear, hapa kuna mstari labda wa tight, ile corset mara hapa imeishia juu ya tumbo, labda haijakubana tumbo. Hapo kidogo fundi ya kumfanyia justice kwenye nguo yake, lakini ilikuwa na ni nguo nzuri pia. Tukitoka kwake tunaenda moja kwa moja kwa Love Jua Kali. Love tunamjua bwana, kutokana na mwili wake ma designers wengi sana huwa wanaona kutokana na mwili wake let me just design a ball gown ili tu kusupport ile shape yake. Kwa hiyo unakuta mara nyingi wanamtengenezea nguo ambazo zimetanuka kwa chini, zimeenda kwa ball. Kifuani kama unavyojua, kutokana na yuko na kifua kidogo ambacho kikubwa, kwa hiyo huwa anatengenezewa vizuri sana kutokana na kifua chake. Amependeza sana, lakini natamani sana niweze kumuona designer ambaye atakayemtengenezea nguo kidogo ya tofauti na hivi ambavyo anatengenezewa kila siku. Kichwani Dalove akaweka wigi lake la curl. Ili wigi kutokana na jinsi yeye mwenyewe alivyo, kwa upande wangu ninahisi halijakaa vizuri mahala pake. Labda angeweka wigi jingine tofauti ambalo limerudi nyuma, limekaaje kidogo, angependeza zaidi kuliko hili wigi ambalo limeweka yeye la curls ambazo ni curls fupi, ambalo kidogo lilikuwa sidhani kama limeendana na yeye. Na Lamata mwenyewe sasa, mwenye shughuli yake, yeye naye kama tunavyojua kwa upande wa kupendeza yukogo vizuri sana, na anajua avae nini, avae wapi, atokee vipi. Amependeza zake tu vizuri, makeup yake ilikuwa the best, nimeipenda.
Nguo yake mwenyewe inang'ara, imekaa vizuri, imekaa mahala pake, amebeba kiklachi chake, kaweka pete zake, amevaa bracelet, hereni iko vizuri, nywele yake short hair ilikuwa imekaa mahala pake na amependeza kabisa kabisa. Tukawaona bwana Lisa na Hiza walikuwa wamepiga picha ya pamoja, na tukaona kwanza tuanze kwa Hiza. Hiza kwanza ni mtu fulani ambaye yuko presentable yeye mwenyewe jinsi alivyo. Anapendeza yeye mwenyewe, akivaa chochote kinakaa. Suti yake aliyokuwa amevaa iko vizuri sana, iko elegant, imekaa vizuri kabisa. Amevaa saa, kama unajua mwanaume ukivaa saa kidogo unakuwa unaonekana gentleman fulani hivi. Tai yake akasema ngoja nivae tu tai yangu ya rangi ya maroon, akawa amevaa tai ya kukaa hapa hapa, akanyoa vizuri, everything was on point. Tukija kwa mwanadada sasa, Lisa, yeye naye pia alikuwa amedesign gauni yake ya kushika, lakini kuwe na style hapa mbele ya imekaa imeshuka hivi. Lakini inaona kwenye hapa alivyokuwa anapiga nayo picha, mimi I believe hii style inatakiwa ikae pembeni na sio mbele. Sasa sijajua ni kwa nini ameweka mbele wakati anapiga picha. I don't know, maybe designer hakumpa hizo maelekezo, lakini kifuani tumeona ameweka appliques nyingi sana. Kuna kitu hapa imekaa imechongoka. Sijajua designer alikuwa anataka kuweka kitu cha aina gani, lakini ilikuwa inapendeza zaidi isingekuwepo kile kitu kuliko alivyokiweka, kwa sababu mimi naona hai make sense. Kwa jinsi alivyoweka inakuwa kama vile it's too much. Nywele amefunga nywele zake vizuri sana in a bun na amependeza kabisa. Na hao bwana ndio Lamata Village walivyoenda katika harusi ya mwenzao. Tuambie ni look ya nani nzuri zaidi? Ni nani ameboronga? Ni nani ametokelezea vizuri? Tuambie hapo kwenye comment section.
ST Bongo, nyumbani kwanza.